إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo nitakwenda kuizungumzia katika siku yetu ya leo, Lailatul Qadri, nitakwenda kuzungumzia usiku wa cheo insha Allah. Ikhwata al-iman, kuna haja ya kuizungumzia hutuba hii kwa sababu leo tuko katika Ramadhani ya 17. Zimebaki siku mbili kuingia katika kumi la mwisho, kumi ambalo la kutafuta usiku ambao kwamba ni wa cheo. Yule ambaye atabahatika kuupata usiku huo, bila shaka atakuwa amepata fadhila ambazo ni kubwa amama Allah. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika ya bwana Mtume Muhammad rahma na amani zimshukie yeye, swa'ida al-minbara, aliweza kupanda mimbari yake tukufu, faqala, na akasema, amin amin amin, akasema maneno hayo mara tatu. Faqila ya Rasulallah, akaulizwa ewe mtume wa Allah, innaka hina swa'idta almimbara, hakika yako wewe pindi ulipopanda kwenye mimbar, qulta amin amin amin, umesema mara tatu amin.
Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Jibrila atani faqala, hakika ya Jibril amenijia mimi na akasema, man adraka shahra Ramadhana, yoyote ambaye atabahatika kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, falam yughfar lahu, kisha asisamehewe ndani ya mwezi huo dhambi zake, fadakhala an-nara, na akaingia motoni, faabadahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamweka mbali na rehma zake. Qul, sema amin. Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Jibrilu alayhi salam aseme amin. Faqultu amin, Mtume anasema nikasema amin. Waman adraka abawaihi, na yule ambaye atabahatika kuwapata wazazi wake wawili, au ahadahuma, au akampata mmoja katika hao wazazi wawili, falam yabarrahuma, kisha asiwafanyie wema wazazi wake wawili, famata, akafa mtu huyo, fadakhala an-nara, akaingia katika moto, faabadahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamweka mbali na rehema zake. Qul, sema Muhammad, amin. Faqultu amin, nikasema amin. Waman dhukirta indahu, na yule ambaye Muhammad utatajwa kwake yeye, falam yusalli alaika, na asikuswalie wewe Muhammad, famata fadakhala an-nara, akafa na akaingia katika moto, faabadahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamweka mbali na rehma zake. Qul, sema Muhammad, amin. Faqultu amin, nikasema amin. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hadithi hii inatupa mwongozo juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi anapotajwa kwetu sisi, tunatakiwa tunapolisikia jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunatakiwa tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yoyote ambaye atakuwa amemsikia Mtume akitajwa alafu asimswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu huyo amepata hasara. Maana yake anapoondoka duniani anakwenda kuukabili moto wa Jahannam. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe na sifa ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hata Allah jalla fi ula huwa anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mulioamini, sallu alayhi wasallimu taslima. Amri inakuja kutoka kwa Allah jalla fi ula, tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumtolea salamu. Kwa hiyo faida ya kwanza ambayo inapatikana kwenye hadithi hii ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunaposikia jina lake linatajwa. Lakini faida ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule ambaye kwamba atabahatika kuwapata wazazi wake katika hali ya uzee, mmoja au wawili, anatakiwa yule mtu awe na sifa ya kuwafanyia wazazi wake wema. Na yoyote ambaye atakuwa amebahatika kuwapata wazazi wake katika hali ya uzee, katika hali ya utu uzima, na akakosa kuwafanyia wema wazazi wake wawili, akafa katika mazingira hayo, basi afahamu ya kwamba akifa anakwenda motoni na anawekwa mbali na rehma za Allah jalla fi'ula. Leo ni wangapi ambao tumebahatika kuwapata wazazi wetu katika hali ya uzee, katika hali ya utu uzima, lakini inakuwa wale wazee kupitia watoto wale ni kama adhabu kwao, ni kama mtihani kwao. Mtoto amemfundisha, mtoto amemsomesha, mtoto amemvisha, amemlisha, amemuandaa kuwa na maisha bora. Baada ya mtoto yule kuja kupata maisha yaliyokuwa bora katika hii dunia, anashindwa kuukumbuka wema wa wazazi wake, anakuja kuwa chanzo na sababu kuwahangaisha wazazi wake. Leo ni vijana wangapi wamewafukuza wazazi wao katika majumba yao? Mzazi anakwenda kuomba msaada kwa mtoto wake, lakini mtoto yule anaamua kusimama na kumfukuza yule mzazi, anashindwa kutoa msaada kumsaidia yule ambaye ni mzazi wake, anashindwa kufanya wema kwa mzazi wake. Yote ni kwa sababu ya muongozo ambao anaoupata kutoka kwa mke wake. Mke wake anamwambia, kwani mtoto ni wewe peke yake ndani ya familia? Kwani kuna ndugu zako wangapi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia uwezo? Kwa nini asiende kwa ndugu zako? Anakuja kwako kutaka msaada, anakuja kwako atake yeye kumhurumia. Wangapi leo imekuwa ni chanzo na sababu wake zetu leo sisi vijana tunakwenda kuwafukuza wazazi wetu, hawapati msaada. Sasa kijana yoyote ambaye Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala amemwezesha katika maisha yake, baada ya kufanyiwa ihsan, baada ya kulelewa na mzazi wake, akafikia mahala ambapo na yeye ana uwezo wa kuwaangalia wazazi wake, akashindwa kuwaangalia wazazi wake, akashindwa kuwafanyia wema wazazi wake, pindi anapokufa huyu, moja kwa moja anakwenda kwenye moto wa Jahannam, na Allah anamuweka mbali na huruma na rehema zake. Lakini jambo la tatu ambalo tunalolipata kwenye hadithi hii ni jambo ambalo linahusiana na huu mwezi ambao tupo ndani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa mujibu wa Jibrilu alayhi salam, yoyote ambaye atabahatika kuupata mwezi wa Ramadhan, kisha Ramadhani ikawa ni yenye kutoka hali ya kuwa hakusamehewa dhambi zake, basi mtu huyu hasara anayoipata pindi anapokufa anakwenda kwenye moto wa Allah jalla fi'ala. Hadithi hii inatupa mwongozo. Hadithi hii inatuonyesha njia iliyokuwa sahihi. Wewe na mimi ambao tumebahatika kuupata mwezi huu wa Ramadhani, tupambane, tusimame imara, tulie kwa Allah, tutubie kwa Allah, ili Ramadhani inapokuwa inatoka kama hivi, na sisi dhambi zetu tuwe tumesamehewa.
Kwa sababu ni hasara kubwa ambayo umebahatika kuipata Ramadhan, kisha Ramadhani leo inatoka, wallahi mimi na wewe hatujasamehewa dhambi zetu. Ramadhani inatoka inatuaga, hali ya kuwa bado hatujabadilika, bado tuko kwenye yale machafu ambayo tulikuwa tukiyafanya katika miezi ya nyuma. Ndugu yangu, hujachelewa, badilika, pambana ili Ramadhani inapomalizika iwe ni sababu na chanzo mimi na wewe tumebadilika na kusamehewa dhambi zetu. Hadithi niliyoisoma kaipokea Ibn Hibban kwa nambari 907. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 75. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ha huwa shahru Ramadhana qad adhana birrahil, huu hapa mwezi wa Ramadhan unaomba ruhusa ya kuondoka. Ramadhani inatuaga ikhwata al-iman. Juzi tulikuwa tunapambana kuangalia mwezi wa Ramadhani, lakini leo huwezi kuamini tuko kwenye Ramadhani ya 17. Ramadhani inayoyoma, Ramadhani inatuaga, Ramadhani inakimbia. Je, angalia ndani ya hizo siku ambazo umefunga ndani yake, ni kitu gani ambacho kimeweza kukufanya ukabadilika, ukayaaga maisha yako maovu machafu ya kipindi cha nyuma, ukaamua kufocus na kubadilika kuelekea kwa Allah jalla fi ula. Wa ha nahnu qad sanadkhulu fi asharati al-akhirati. Na ndiyo sasa ndugu zangu katika imani, muda sio mrefu tutaingia katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, ambapo zimebaki siku mbili pekee. Wa hiya afdalu ayami sana ala al-itlaq, kumi hilo la mwisho katika mwezi wa Ramadhan ni siku ambazo zilizokuwa bora zaidi katika masiku katika hii dunia. Lianna fiha, kwa sababu ndani ya masiku kumi hayo, Lailatul Qadri, kuna usiku wa cheo, allati hiya khairun min alfi shahrin, usiku ambao uliokuwa bora kuliko ibada ya miezi 1000. Ukibahatika kuupata usiku huo wa cheo, ukiwa ndani ya ibada, ukiwa ndani ya taa ya Allah jalla fi ula, ni sawasawa umefanya ibada ndani ya miaka 83. Usiku huo unapatikana kwenye kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Wakad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hakika alikuwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, yahusu hadhihi al-ashra, akifanya maalumu katika hili kumi la mwisho, bimazidi liibadati wa jitihadi, kuongeza na kufanya bidii katika masala ya ibada ndani ya kumi hilo. Fa'an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, yajitahidu fil ashri al-awakhiri, akijitahidi, akijituma, akijipinda, akisimama imara katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, ma la yajtahidu fi ghairiha, kinyume na anavyojitahidi kwenye siku nyingine. Yani mimi na wewe tunatakiwa tumfate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam linapokuwa limeingia kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhan, anajitahidi kwenye kufanya ibada, anajitahidi kufanya taa mbalimbali.
Kwa nini Mtume anajitahidi wakati Allah jalla fi ula tayari amekwisha kumsamehe dhambi zilizotangulia, dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja? Mimi na wewe ambao wala hatujui madhambi yetu uzito wake ni kiasi gani, wala hatujitahidi tunapoingia ndani ya kumi hili la mwisho katika Ramadhani. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anasali zile sala za usiku, wakati anasali miguu yake imevimba, miguu yake inatetemeka kwa kisimamo kirefu li ajli Allah. Mke wake Aisha radhiallahu anha anamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kwa nini unajisumbua? Kwa nini unaitaabisha nafsi yako ya Rasulullah, wakati Allah amekusamehe dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja? Angalia jawabu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu nini mke wake? Akamwambia, afala akunu abdan shakura, ikiwa nimesamehewa hizo dhambi, je, basi nisiwe ni mja ambaye wa kurudisha shukurani kwa Allah? Leo Mtume anairudisha shukurani kwa Allah kwa kusamehewa dhambi zake, anasimama usiku miguu inavimba. Je, mimi na wewe ambao hatujui uzito wa madhambi yetu tunatakiwa tusimame kiasi gani katika kumcha Allah jalla fi'ala? Hadithi niliyoisoma awali kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1175. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4910. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, an Aisha qalat, kutoka kwa mama Aisha amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, idha dakhala al-ashru, pindi linapoingia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, shadda mizarahu, anajifunga kibwebwe, maana yake anasimama imara, anajitahidi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ahya lailahu, na anakesha usiku mzima kwa ajili ya ibada. Wa aiqadha ahlahu, na anaamsha familia yake. Hadha huwa Rasulullah, huyu ni mtume wa Allah. Kumi la mwisho linapoingia, anasimama yeye mwenyewe na kuiamsha familia yake ndani ya kila usiku katika kumi la mwisho la Ramadhani. Wanafanya ibada mbalimbali, wanafanya mambo ya uchamungu mbalimbali. Huyu ni mtume wa Allah, anafanya bidii kiasi hichi. Je, mimi na wewe tunatakiwa tuwe na bidii ya aina gani kwenye ibada? Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2024. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii kwenye Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4713. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna sunnata nabawiyata, hakika ya sunna na hakika ya mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kad thabata bil i'tikafi, hakika imethibiti kwamba Mtume alikuwa akikaa i'tikaf fi hadhihi al-ashri, katika hili kumi la mwisho katika Ramadhan. Anaamua kuitenga familia yake, anaamua kuwaacha wake zake anaowapenda, anaamua kuwaacha watoto wake, anakaa ndani ya msikiti kumi la mwisho katika Ramadhan. Lengo ni nini? Anakaa i'tikaf kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya kusoma Qur'an, kwa ajili ya kuleta adhkar. Ana Aisha radhiyallahu anha, Kutoka kwa mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya bwana Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadana, alikuwa akikaa i'tikaf katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, hatta tawaffahu Allah, mpaka Mwenyezi Mungu akaichukua roho yake Mtume Muhammad. Ni jambo ambalo alikuwa akidumu nalo, hajawahi kuliacha kwenye umri na maisha yake. Kila Ramadhani inapofika kumi la mwisho, anaamua kukaa i'tikaf ndani ya nyumba ya Allah jalla fi ula, mpaka Allah akamchukua akiwa kwenye hali kama hiyo. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, kisha baada ya kufa Mtume Muhammad wake zake wakaendeleza mwenendo huu wa mume wao, wakawa na wao kila inapofika Ramadhani kumi la mwisho, wake wa Mtume Muhammad wote wanakaa i'tikafu kwa ajili ya ibada. Allahu akbar. Leo linapofika kumi la mwisho, hatuna hamu kabisa ya kufanya ibada, bali ndilo kumi ambalo watu wanaanza kupungua kwenye nyumba za Allah. Leo angalia Ramadhani inapoingia, wallahi misikiti inajaa, misikiti inafurahi, misikiti inatabasamu, lakini kadri masiku yanavyokwenda ya Ramadhani, watu ndio wanaanza kukimbia nyumba za Allah, wakati kumbe kule mwisho ndio kuna uzuri zaidi kuliko mwanzo. Ule uzuri watu wanauacha na kuukimbia. Hii ni hasara kubwa, ikhwatal iman. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2026, Muslim kaipokea kwa nambari 1172. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2462. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wal hikmatu min al-i'tikaf, na hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukaa i'tikaf katika nyumba ya Allah jalla fi ula, atafarrughu tamu liibadati llah, lengo lake apate nafasi na muda uliokamilika kwa ajili ya kufanya ibada ya Allah jalla fi ula. Wal unsu bihi, na kuwa karibu na Allah jalla fi ula, wal inqita'u ani dunya wa shawaghiliha, na kujiondoa katika zile shughuli za kilimwengu na kidunia, na kuacha zile anasa na mambo matamu matamu ya kidunia. Watafarrughu lidhikrillah, na kupata nafasi ya kumkumbuka na kumtaja Allah, wa duaihi, na kumuomba Allah dua mbalimbali. Leo wallahi kila mmoja hapa ana kontena za matatizo, wakati Allah jalla fi ula anasema kutuambia sisi wenye dhambi, anasema kutuambia sisi wenye matatizo na shida, anatuambia nini Allah jalla fi ula? Ud'uni astajib lakum, niombeni waja wangu, niombeni viumbe vyangu, nitawajibu. Sasa Allah jalla fi ula anakwenda kumjibu vipi mwanadamu kama huyu, ikiwa kumi la mwisho limefika, kumi ambalo lina kila aina ya mambo mazuri ndani ndani, mwanadamu huyo analikimbia kumi hili, hana mpango nalo. Sheikh, subhanallah. Wayambaghi lilmu'takif, inampasa yule ambaye atajitolea muhanga akaamua kukaa i'tikaf kwenye kumi la mwisho, ayashtaghila bikathrati alibada, Ajishughulishe katika kufanya ibada kwa wingi, wa dhikri wa qiraati alquran, na kumkumbuka Allah na kuisoma Quran, wa tadabburi maanihi, na akiwa anasoma awe anazingatia maana ya Quran. Wengi tunaposoma Quran tunasoma ni kama mfano wa nyimbo, kama mfano wa kitu chingine ambacho hakina maana. Kwa nini watu hawazingatii maana ya Quran? Lau kama watu wanazingatia maana hii ya Quran, wallahi watu wangesimama imara kwenye ibada ya Allah jalla fi'ala. Lakini hii pia inapelekewa na kitu gani? Wengi utakuta wamehifadhi Quran lakini hawana elimu ya Quran, hawafahamu maana ya Quran. Ndiyo maana wakati mwingine unaweza kumwona imam yaqra'u al-Qur'ana bisautin jamilin wa ladhidhin, anasoma kwa sauti tamu ambayo ni nzuri, inafikia mahala kuna ayat zinataja mambo mazito, mambo ya siku ya Kiyama, mambo ya Jahannam. Imamu anabubujikwa na machozi, lakini ambaye yuko nyuma hata jicho halimlengilengi machozi. Ni kwa nini? Hafahamu maana ya Qur'an. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, ya'takifu fil ashri al-awakhir min Ramadhan, akikaa i'tikaf katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lengo lake ni nini? Talaban lailatil qadri, lengo lake anautafuta usiku wa cheo. Wa lailatul qadri, na huu usiku wa cheo, fil ashri al awakhiri, unapatikana kwenye kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhan. Walakinaha, na lakini huo usiku wa cheo, laisat muayyanata minhu, hakuna siku ambayo ni maalum itakuwa kila mwaka unapatikana ndani yake. Bal tatanaqalu, bali usiku ule una sifa ya kuhamahama. Fakad takuna lailata 27, huenda usiku wa cheo ukapatikana ndani ya tarehe 27 kwenye kumi la mwisho. Wakad takunu lailata 21, na hakika pia huenda ukapatikana kwenye tarehe 21 kwenye kumi la mwisho. Wakad takunu ghairahuma, na hakika pia huenda ikawa ni kinyume na hizo siku mbili. Yani maana yake usiku wa cheo katika kuutafuta unatakiwa utafute kumi la mwisho lote ndani ya mwezi wa Ramadhani. Usiseme ya kwamba kuna siku maalum tarehe 27 ndiyo usiku wa cheo unapatikana, tarehe 21 ndiyo usiku wa cheo unapatikana. Hapana, sifa ya usiku wa cheo unahamahama, unapatikana kwenye zile siku ambazo kwamba zina sifa ya al-autar, ya umoja. Tarehe 21, tarehe 23, tarehe 25, Tarehe 27, tarehe 29. Hizi ni siku ambazo kwamba mimi na wewe, Allah akitupa afya, Allah akitupa umri na nguvu, tunatakiwa usiku wa cheo tuutafute ndani ya siku hizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alibahatika kujua usiku wa cheo unapatikana kwenye tarehe gani, lakini Allah jalla fi ula akamsahaulisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii yote ni kwa hikma ya Allah jalla fi ula, kwa sababu Mtume ingetuambia usiku wa cheo, ikhwatal iman, unapatikana ndani ya tarehe 27, kumi la mwisho kwenye mwezi wa Ramadhani, basi watu wangekuwa wanabweteka, wanakaa wanasubiri hiyo siku moja pekee ili waamke kwa ajili ya ibada mbalimbali waupate usiku wa cheo. Lakini Allah akamwambia Muhammad, na kusahaulisha huo usiku wa cheo. Lakini Mtume akasema unapatikana kwenye zile siku ambazo ni za witri kama nilivyotaja. Sasa kama unahitaji usiku wa cheo, ndugu yangu katika imani, kumi la mwisho bado siku mbili, pambana, ng'ang'ana uweze kukaa i'tikaf ndani ya nyumba za Allah. I'tikaf sio kwenye nyumba yako, i'tikaf fil masajid, inakaliwa kwenye misikiti. Tunajitenga na wake zetu, tunajitenga na vitanda vyetu, tunajitenga na starehe zetu, tunaingia ndani ya nyumba za Allah. Unaingia kwenye ile tarehe 20 kabla jua halijazama, ndio unaanza i'tikaf, hautoki mpaka mwezi unaonekana. Hii ndio i'tikafu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiifanya. Wake zake anaonana nao siku ile ambayo mwezi umeonekana. Mwezi umeonekana, watu wanapiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio Mtume anaonana na wake zake, itikafu imemalizika. Kwa hiyo naomba tujitahidi ikhwatal iman. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, yambaghi alijtihadu fil ashri alawakhir kulliha, inampasa kila mmoja ajitahidi katika hili kumi la mwisho lote ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa man faala dhalik, na yule ambaye atalifanya hilo, yusibu lailatal qadri, ataupata usiku wenye cheo, wa yaksibu ajraha, na atapata malipo ya usiku wa cheo huo. Ikhwata al-iman, tusidanganyane ya kwamba usiku wa cheo ni jinyota kubwa ambalo kwamba linapita ndani ya usiku huo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna jinyota kubwa litakalopita siku hiyo, bali usiku wa cheo, ikhwata al-iman, Allah ameuelezea usiku huo kunakuwa na amani, kwa sababu ni usiku ambao Malaikatu Rahman wanatembea ndani ya usiku huo wakiwa wanaongozwa na jemedari ambaye ni nani? Jibrilu alayhi salam. Kwa usidanganye watu bwana, ni jinyota kubwa ukawaambia watu wallahi nimeona Lailatul Qadr. Ehe, umeiona ikoje? Bonge la nyota limepita. Umuongo, hiyo sio Lailatul Qadri. Wa Lailatul Qadri, na huu usiku wa cheo, tabda'u min ghurubi shamsi, unaanza tu linapozama jua, watantahi bitulu'i alfajri, na unamalizika pale kunapoingia alfajiri. Ndio maana ukitaka kuianza i'tikaf ile siku ya 20 kabla jua halijazama, ushahamisha virago vyako, kila kitu ndani ya msikiti. Wewe na ibada, ibada na wewe, vyoo ni vya misikitini. Asije mkeo akakwambia my love, my sweetheart, my love, na kutamani, wadudu wanitambaa kwenye mwili. Ukitoka tu kwenda nyumbani, itikafu ishaharibika.
Unielewe ni hivyo. Hii tunayokuja hapa tukawa tunaswali qiyamu layl katika zile siku 10 zile, si itikafu baba, ile pale tunasimama kwa ajili ya ibada, ni kwa sababu kule nyumbani huna uwezo wa kusimama kisimamo kirefu kwa sababu hujahifadhi Qur'ani vyema, lakini haimaanishi ya kwamba Lailatul Qadri, usiku wa cheo ukipita, ya kwamba we haumo. Umo ndani, kwa sababu itakuwa uko ndani ya ibada. Shekhe, twaelewana? Sasa ikiwa mathalan uko ndani ya ibada, usiku wa cheo umekupitilia, Allahu akbar, unahesabika ni miezi 1000 umefanya ibada, miaka 83, na yawezekana maskini ya Mungu hata miaka 80 usifike, lakini tayari ushahesabiwa wewe ndani ya miaka 83 umedumu kwenye ibada. Badilisha sasa. Lailatul Qadri inakupitia ndugu yangu, uko juu ya kiuno cha mwanamke wa zinaa. Subhanallah. Lailatul Qadri inapita ndugu yangu, uko na chupa ya pombe, umeshika bangi, unafanya mambo ya haramu, yani unahesabika ni sawasawa miaka 83 ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa unazini, ulikuwa unavuta bangi. Allah tuhifadhi na matatizo kama haya. Ikhwata iman, ndugu zangu katika imani, waman qamaha, na yule ambaye atasimama kwa ajili ya ibada ndani ya usiku wa cheo, kutiba lahu ajruha, ataandikiwa na Allah ujra, malipo yake, walau lam ya'lam biha, hata kama hafahamu kama amepitiwa na usiku wa cheo, hata kama haujui usiku wa cheo umekupitia, lakini maadamu ulikuwa ndani ya ibada, Allah anakuandikia malipo na ujra wako. Allahumma ja'alna minhum. Wayambaghi lilmuslim, na inampasa kwa Muislamu, fi lailatil qadri, katika usiku wa cheo, an yukthira min alistighfar, afanye wingi wa kumuomba msamaha Allah jalla fi ula, wala siyaman, na hasa hasa biqaulin, atumie maneno haya katika kumuomba Allah jalla fi ula, Allahumma innaka, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe, afuwun, wewe ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi kiumbe chako dhaifu. Ndani ya usiku huo haya maneno ya kariri kwenye nini? Kwenye ulimi wako. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee amesema, qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mtume wa Allah. Anazungumza na mumewe hapa mama Aisha radhiyallahu anha, araaita in alimtu aya lailatin lailatul qadri, mume wangu, ewe mtume wa Allah, waonaje mimi mke wako Aisha, lau nitaufahamu usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa cheo, niseme nini ya Rasulullah? Huyo ni mama Aisha radhiallahu anha, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma aqulu fiha, niseme nini ndani ya usiku huo kama nimejua huu ndio usiku wa cheo wa Lailatul Qadri? Qala, Mtume akasema, quli, sema mke wangu Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe Allah unapenda kusamehe, nisamehe mimi mja wako. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi Kwa nambari 3513. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4423. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ijtahidu fi hadhihi al-ashri al-awakhir Ramadhana, jitahidini katika hili kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, bil ibadati, kwa ajili ya kufanya ibada. Waltamisu fiha lailatal qadri, na mutafute ndani ya usiku huo, na mutafute ndani ya kumi hilo la mwisho katika Ramadhani, mutafute usiku wa cheo. Tusikae tukalala. Leo inasikitisha, leo inastaajabisha, usiku wa Ramadhani unakuwa hauna tofauti na usiku wa miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani, bali ndani ya usiku wa Ramadhani watu ndio wamepata golden chance, fursatu dhahabia, nafasi ya dhahabu. Wanacheza cards, wanacheza karata zile, wanaangalia miji movie mbalimbali, wanafanya mambo ya kijinga ya kipuuzi mbalimbali. Ikhwata al-iman, siku za Ramadhan hazifanani na siku za miezi mingine. Umepata hii nafasi, ndugu yangu, usiichezee. Hivi uliwahi kujiuliza ni wangapi kabla ya Ramadhani walikuwa wanalia wakimwambia Allah, Allahumma ballighna Ramadhan, ewe Mola wetu mlezi, tufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini Allah kwa hikima yake, Allah kwa utashi wake akasema nyinyi hamfai kufika Ramadhani. Mimi na wewe tumebahatika kuupata Ramadhani. Haimaanishi ya kwamba ni wajanja, hatumaanishi ya kwamba tuna nguvu ya jamaa. Hii ni mipango ya Allah na yeye ameifanya kwa hikima yake. Kwa nini nafasi ya dhahabu kama hii unaipoteza? Hivi nikuulize ndugu yangu katika imani, una uhakika hii Ramadhani utaimaliza wewe? Kwani ni wangapi ambao wameanza kufunga Ramadhani, mtu hajaumwa, mtu ametoka kwenye ibada ya tarawih, amefika nyumbani amepumzika, anamwambia mkewe utaniamsha wakati wa daku. Mke anapasha moto chakula, anakuja kumwamsha mumewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuache kasumba na ujinga ya kwamba anayekufa ni sharti aumwe. Wangapi wanakufa hawaumwi? Mtu anatembea barabarani, kisunzi tu kinamvaa, anaanguka, watu wanamsaidia, wanamkimbiza kwenye dispensary fulani, kwenye hospitali fulani. Wallahi, daktari akichukua vipimo anawaambia huyu alikufa tangu wakati ule alipoanguka. Una hakika utaimaliza Ramadhani? Ama una uhakika ya kwamba Ramadhani ya mwakani nitaipata, ndiyo nitumie kwa Allah, nirudi kwa Allah, wacha Ramadhani hii nile raha, nile starehe? Huu ni upumbavu na ujinga. Tumia nafasi yako wakati ule umepewa nafasi na Allah jalla fi'ala. Allahumma ballighna lailatal qadri, Mwenyezi Mungu tufikishe usiku wa cheo. Waja'alna fiha min alfaizin, na utujalie umma wako tuwe ni miongoni mwa wale ambao watafanikiwa na kufaulu kuupata usiku wa cheo insha Allah. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu. Hii Ramadhani iwe ni sababu na chanzo, iwe ni madrasa, iwe ni chuo ya kutubadilisha yale maovu ambayo tulikuwa nayo kwenye kipindi cha nyuma. Ikhwata al-iman, naihusia nafsi yangu na nafsi zenu, tupambane kwenye kumi la mwisho kwa ajili ya kutafuta usiku wa cheo. Ukibahatika ni sawasawa na ibada ya miaka 83. Ama hautaki kusamehewa dhambi zako? Hautaki kupewa ofa ya ibada? Leo maal asafi shadid, zinapotokea ofa mbalimbali za laptop, ofa za simu, ofa za magari, Watu wanapambana kujaa kwenye mayadi ya magari, kwenye maduka ya simu, watu wanakwenda kununua simu. Kwa sababu gani? Simu inayouzwa 120,000, ofa imekuja inauzwa 50,000. Jamaa hata kama hana, lakini ilikuwa ni ndoto yake kama anavyosema kuimiliki simu ya aina hiyo, anakwenda kukopa shekhe akanunue hiyo simu. Ikhwata al-iman, kumbuka huu umri ambao mimi na wewe tupo ndani yake. Hii ni dhamana. Kifo kiko karibu zaidi na sisi kuliko maisha yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Aqimis salam.